Kinachoendelea kuhusu Niffer bwana kimezua sura tofauti. I mean, Niffer ni mtengeneza maudhui kama nyinyi, ila yeye amebase kwenye biashara. Niffer alikuwa iko right.
Mimi Niffer bwana ni dada yangu na ashani post zaidi ya mara 3 hivi mara 4. Ni dada yangu ambaye ananikubali. Kwa hiyo kwenye swala la Niffer, kiuhalisia wa ukweli kabisa kutokea moyoni, pana shida. Pana shida ambayo unajua serikali ni serikali. Inapokuwa imeshaamua kufanya kitu, inakuwa imeamua kweli. Ukimuuliza labda Niffer na NGO ya kutoa msaada, sijui, lakini sidhani kama anayo. Ndio maana imeomba aende akatoe maelezo na ushirikiano kwamba kuna vitu inahitaji ijue kwamba kwa nini anafanya vile.
Ushirikiano.
Na swala la kutoa msaada kwenye jamii sio baya. Sio baya kabisa. Issue ni kwamba wale watu ambao wako pale, kuna watu wana shida na yeye aliwaza kama kijana mwenzetu kwenda kuwasaidia. Umeelewa? Sasa ndio hivyo, inaweza ikatokea wewe umewaza, lakini kuna process za kufanya hivyo, kwa sababu you have that power kwa ule muda unafanya, unajikuta umeingia kwenye nini? Kwenye matatizo. Kama hivyo kauli imetolewa na waziri mkuu kwamba akamatwe aende akatoe maelezo zaidi, ni kitu cha hatari sana. Lakini kinatufundisha sasa content creators wengine, wafanya biashara wengine, masuala kama haya yanakuwa yanaenda vipi? Umeelewa? Ila kwa upande wake nadhani yeye alikuwa sawa, lakini waliokuja kuanza kuingia kutoa michango ndio walomharibia.
Kina Diva.
Kwa sababu mimi nadhani maneno yalikuja mengi kwa sababu ya kina Diva. Sasa mtu kama Diva Niffer akishafanya, yeye Diva kwani anafanya? Tuwe tu honest.
Pepo.
Niffer kafanya. Sawa, ana watu wake, ana influence yake kubwa na ameona ni sawa. Wewe ulikuwa wapi kufanya kabla mwenzako hajafanya?
Yeye alikuwa wapi Diva? Kisha unaweza kufanya na kufanya tena.
Yeah, yani tunarudi pale pale. Wewe ulikuwepo wapi? Kwa sababu huwezi ukaja ukasema kwamba eti basi kama yeye alikuwa na mpango wa kuchangia watu, angechangia au angempigia bwana, jamani Niffer anachangisha. Ukitaka kuangalia ili swala lisingekuwa kubwa kama hao wengine wasingeingia. Na nadhani kuna wivu wa kibiashara huko pale. Nahisi kabisa 100%, sio peke yangu, nahisi hata watu wengine wanaoangalia hii swala linavyoendelea sasa hizi, kuna wivu wa kibiashara ambao unamuandama sana Niffer, yani Niffer wanamuandama sana kwenye hilo swala. Alafu it means wanataka watumie nafasi hiyo kufanyaje? Kumwangusha, kwa sababu wewe huwezi, mimi nikachangisha na wewe ukaenda ukachangisha, mzee mwenzangu. Umeelewa? Umeleta upinzani ambao unajua kukishakuwa kuna misuguano. Sasa hata mtu ambaye serikali sasa imeona, kwa sababu swala lingekuwa very peaceful, angefanya Niffer mwenyewe na watu wangemsupport wote Niffer, kusingekuwa kuna huyu anatapeli watu, huyu anafanya nini. Umeelewa? Kwa sababu zilikuja Diva, kila mtu alikuwa anambia unatapeli watu, unatapeli watu. Kwa hiyo serikali inaanza kugundua utapeli unaendelea wapi.
Kwa serikali imefanya jitihada kuokoa raia zake.
Sasa lazima ijue. Serikali ipo inaokoa watu. Huku nyie mnachangisha. Sasa kumbe kuna watu wengine wanatapeli watu. Watu wanalalamika. Basi sasa inabidi tunataka maelezo kuhusu hilo. Ndio kitu kilichomtokea Niffer. Lakini it's a good thing kusaidia watu, lakini pia kuna style ambazo unatakiwa uangalie. Kwa pale kwa yeye pale ilikuwa ni position ambayo ni ngumu sana kutoa msaada kwa sababu serikali ilikuwa ishashika, yani kila kitu kiko under control. Unajua kila kitu kikiwa under control, wewe huwezi yani wewe ni sawa sawa huko nyumbani alafu unaanza kuomba hela wadogo zako tena umchangie baba.
Yeah, no.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa serikali lazima ichukulie hiyo picha kiubaya, kwa sababu mimi ndo baba nahangaikia hapa, nimeshawaambia kila kitu kiko sawa, nasikia tena wewe unaomba hela wadogo zako, inakuwa mbaya kwake. Lakini ingawa alikuwa anafanya kwa wema kweli, alikuwa anaona labda anahitaji kusaidia ambapo baba amekwama.
Serikali haiwezi kukwama. Maybe tu alikosa tu namna nzuri ya mawasiliano na kujua utaratibu nyingi inapotokea maafa kama hii, unapoamua kutaka labda kutoa jambo lolote, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya serikali yetu, na mama anafanya kazi nzuri na upija mwingi sana.
Hakuna kitu kinachoshindikana. Mama anafanya.
Kwa hiyo labda maybe Niffer kuna namna na somo kwa wengine wanapotaka kufuatilia mambo kama kusaidia maafa kama haya, ni vyema upate utaratibu wa serikali, wakupe control number, wahamasishe watu hela waweke kwenye control number, kama utaratibu utakuwa uko ni hivyo.
Wanatakiwa wajue kwenye hiyo.
Tumalize na hili la mwisho. As a content creator, umesanitize mahusiano na watu wengi sana. Ukiona picha ya Batazali unajifunza kitu gani?
Yeah, najifunza kwamba kamera inabidi zikae mbali kabisa.
Mita ngapi?
Mita mbali kabisa, kwa sababu tena tutue tu serious.
Lile swala la Batazari na vijana. Mimi nawaambia ukweli kwamba vijana bwana, kilichotofautiana tu ni kwamba vitu havirekodiwi. Yaani huko maofisini ndo yayo yanayoendelea, huko manyumbani wake za watu wana hivyo hivyo, ila ni havirekodiwi. Sasa kitu kibaya ni kwamba wewe, yani wewe fanya unavyovifanya huko, kama una mpenzi wako ruka naye, rekodi naye chochote unachotaka, ila wewe usije ukawa mfano. Sijui unaelewa? Kwa sababu hivi vitu vinatokea unconditional, yani ni kitu ambacho kinakuja tu. Kwani yule pale alikuwa anajua kwamba watafikia pale, alikuwa anajua tu mimi nina vipengele vyangu vya serikali, vitu vyangu vimeshikiliwa. Lakini what next? Ndo anakuta vitu vyote vile. Sasa kuna watu sasa hivi wanaweza kawa wanafanya hivyo, wanarekodi watu, wana maayo marekodi yote yanayo, na anaona ndo wanaume comfortable nini. Lakini naye Batazari sioni kama alikuwa anakosa. Mbona wale watu walikuwa wanachekelea?
Sema kibao kikageuka pia watu wakapita na mkewe. Wa!
Watu na wenyewe wakaruka na mke wake. Ndio hivyo, yani maisha ndo
Malipo duniani. Unajua wana ukiambia malipo ni hapa hapa duniani ndio ile.
ni hapa hapa kweli. Kwa sababu katika wale watu 400 mimi nahisi kuna watu walishagundua. Nahisi kuna watu wapenzi zao, wake zao walishagundua kwamba watu wanafanya hivi, ndio hivyo. Wanakufanyia nawe michezo ya.
Sawa, cha mwisho kuambia mashabiki zako wakae mkao gani wa kula, maybe kuna EP inaweza kaja content pia kwa mtu wa kwanza kwa content creator leo kutoa EP.
Yani kwenye swala la EP tutazungumza. Mimi nadhani tuna project nyingi ambazo ziko pamoja na Kiredio ambazo mimi siwezi kuweka wazi hapa kwa sababu ni za wote wawili. Tuna project kubwa nyingi zinakuja. Kubwa, lakini ndio hivyo tunakaa chini tunazifikiria kwanza ili tuweke sawa. Washabiki zangu wote wakae wakijua kwamba sitokuja kustop kuwawekea kazi. Yaani mimi ni kazi juu ya kazi juu ya kazi, na utofauti utaendelea kutoka kwa Mr. UK, na vitu ambavyo hawajategemea kuviona wataviona kwa Mr. UK. Masuala ya kusema nimeiga, wale ambao wananichukia waseme. Na mimi ndo bado nitaweka kwa sababu wenyewe hawajaiga, mimi nitaiga, nitaleta. Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru sana my brother.
Asante ndugu.
Pia hongera kwa uvumilivu, maana ni siri yetu hapa, lakini wewe ni uvumilivu hali ya juu ambao tumeutumia hapa.